The Super Hero.
Namaste. Katika historia nyingi ambazo zimewahi kushika watu, zimewahi kusisimua hata dunia nzima, ni historia za watu ambao wamekuwa wakipambana ili kubadilisha watu. Kivipi? Mtu anabadilika kutokana na kumwangalia mtu amepita katika nyendo gani. Kila mtu ana mtu ambaye huwa anamwangalia kama role model wake. Kijana huyu ambaye utakwenda kumtazama siku ya leo, simulizi yake ni ya kusisimua. Simulizi yake itakwenda kukuamsha wewe uliyekuwa na kipaji na kukaa nacho nyumbani. Amka. Siku ya leo nimekuandalia simulizi kubwa kabisa, simulizi ambayo itakwenda kuamsha hisia zako, itakwenda kukufanya wewe ambaye ulikuwa umetulia nyumbani, kipaji chako unakiweka kama kujifurahisha. Lakini kupitia historia na simulizi iliyoandaliwa na kijana mtanashati, kijana mwenye madini, Joseytsmily, mzee wa Penta City, Tunorio. Kijana huyu alitulia na kuandika simulizi hii inayomhusu moja kati ya watu ambao wamefanya vizuri sana kwenye tasnia ya filamu nchini India. Kijana huyu anafahamika kwa urefu wake, kwa mambo yake anayoyafanya. Anaitwa Amitabh Bachchan. Amitabh Bachchan ni kijana ambaye amekuwa akijipambania yeye kama yeye pamoja na kupambania tasnia ya filamu nchini India. Changamoto alizopitia, misukosuko aliyopitia, watu walimkataa, wapo waliomkubali, lakini hakukata tamaa. Sasa nisikuchoshe, twende tukaiangalie simulizi hii yenye kusisimua, simulizi inayomhusu Amitabh Bachchan. Mimi naitwa Mzomachinula aka Bigman_talented.
The Super Hero.
Moja kati ya nchi iliyojipambanua na kufanikiwa kupeleka filamu zake duniani kote ni nchi ya India. Hii ni nchi ambayo imewekeza sana katika kutangaza ushindani mkubwa sana katika ulimwengu wa filamu. Lakini yote kwa yote, huwezi kuyataja mafanikio ya filamu za Kihindi bila kumtaja mwigizaji ambaye ameshika muhimili wa filamu hizo zaidi ya miaka 50. Jina lake linajulikana kama Amitabh Bachchan. Huyu ni mwigizaji anayefanya mambo makubwa sana huku akitambuliwa kwa vitu vikuu viwili. Cha kwanza ni muonekano wake na cha pili ni sauti yake. Unaambiwa Amitabh Bachchan ana urefu wa mita 1.9, yani ni zaidi ya futi 6 na inchi 2, lakini pia ni mwigizaji mwenye sauti nzito na mwenye uwezo wa kupangilia vyema katika matamshi kwenye filamu zake za Kihindi. Na kutokana na ubora wa sauti hiyo, mwanzo alitumika kama msimuliaji, yani nareta, katika filamu za watu wengine. Kulingana na sauti yake pengine kuzidi ujazo, bwana mdogo Sudesh alitumika kama playback singer kwa kufanya dubbing sauti yake kwenye nyimbo kadhaa za Amitabh Bachchan. Bhosle, huyu ni mwimbaji anayekadiriwa kuwa na ujazo wa sauti sawa na Amitabh Bachchan. Leo tunaenda kuiangalia maisha ya Amitabh Bachchan kutoka kwenye kukataliwa mpaka kwenye mafanikio. Simulizi hii itakwenda kukwambia vitu vingi sana, lakini kubwa zaidi ni kila kitu ulicho nacho na ulichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Unao uwezo wa kukikubali na kukitumia kama fursa katika maisha yako.
The Super Hero.
देखा एक ख्वाब तो ये सिलसिले हुए, दूर तक निगाह में है गुल खिले।
Amitabh Bachchan, nyota wa vizazi vingi sana katika ulimwengu wa filamu za Kihindi, alizaliwa mnamo tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 1942 huko Allahabad, Pradesh nchini India. Mwanzo Amitabh Bachchan alijulikana kwa jina la Inquilab Srivastava na baadaye akaamua kuendeleza jina la ukoo wa baba yake aliyejulikana kama Dr. Harivansh Rai Bachchan. Alikuwa mshairi mashuhuri sana huko India. Mama yake Amitabh Bachchan aliyejulikana kwa jina la Tej Bachchan, mwenyeji wa Karachi huko Pakistan. Yeye ndiyo fimbo na chachu ya kumhimiza Amitabh Bachchan juu ya swala la uigizaji. Elimu ya Amitabh Bachchan ilianza katika shule ya wavulana ya Allahabad Jnana Prabodhini, kisha akaenda katika chuo cha Sherwood huko Nainital katika mkondo wa sanaa. Baadaye alisoma katika chuo cha Kirori Mal ambacho ndio chuo kikuu cha Delhi. Huko alimaliza shahada ya sayansi. Amitabh tangu hapo amepata digrii mbili za uzamili ya sanaa. Kabla ya kuigiza kwenye ulimwengu wa filamu, Amitabh alianza kama mtayarishaji wa sauti katika tasnia ya filamu, na hii ni kutokana na sauti yake. Lakini pia alikwisha kuwa mtangazaji wa redio na mtendaji wa kampuni ya mizigo huko Build nchini India. Amitabh Bachchan alijulikana kama Lambo, yani Lanki, ikimaanisha miguu mirefu. Kazi rasmi ya uigizaji wa Amitabh Bachchan ilianza mnamo mwaka 1969 katika filamu ya Saat Hindustani. Licha ya kushirikishwa katika filamu hii, lakini ni filamu iliyompa tuzo mbalimbali kama vile filamu ya kitaifa ya mgeni bora. Baadaye mnamo mwaka 1970 Amitabh alicheza jukumu la daktari katika filamu iliyosifiwa sana, filamu ya Anand iliyoongozwa na mwigizaji Rajesh Khanna, ambapo kwenye filamu hii Amitabh alijibebea tuzo ya pili kama mwigizaji bora. Baada ya hapo Amitabh Bachchan aliendeleza vyema uigizaji wake ambapo alifanikiwa kucheza filamu nyingi sana kama vile Diwar, Sholay, Don na Mukhtar Sikandar. Lakini nyuma Amitabh alipata umaarufu wake ulimwenguni kupitia filamu ya Zanjeer iliyotolewa mnamo mwaka 1973. Uigizaji wa Amitabh wenye nguvu na sauti ya kipekee vilimfanya kuwa maarufu sana na kuwa moja ya nyuso maarufu zaidi katika tasnia ya filamu za Kihindi. Licha ya mafanikio hayo, Amitabh Bachchan alipata anguko mnamo mwaka 1980 ambapo filamu zake hazikuwa na mafanikio, kitu ambacho kilimpelekea kusimama na kutafakari upya na kurudi kwa kishindo miaka ya 2000 na akishiriki katika filamu maarufu kama Mohabbatein, Kabhi Khushi na Kabhie Gham, kitu kilichompelekea kusimama na kutafakari upya. Akarudi kwa kishindo miaka ya 2000 na kushiriki filamu maarufu kama Mohabbatein, Kabhi Khushi, Kabhie Gham na Bahan. Kuanzia hapo alifanya kazi katika filamu nyingi za mafanikio na akafurahia umaarufu wake mkubwa. Kama vile shujaa Amitabh Bachchan alionyesha uhodari wake kama mwigizaji katika majukwaa tofauti. Nyimbo mbili kuu za kijani kibichi kwa mwongozo wake wa kimapenzi zilijulikana kama Kabhie Kabhie iliyotoka mwaka 1976 na Silsila iliyotoka mwaka 1981. Amitabh Bachchan aliziimba kimahaba sana na kuonyesha ulimwengu juu ya mapenzi ya kweli. Amitabh Bachchan licha ya yote pia ni mchekeshaji mzuri sana na amedhihirisha hayo katika filamu kama vile Chupke Chupke iliyotoka mnamo mwaka 1975, Amar Akbar Anthony iliyotoka mwaka 1977 na Namak iliyotoka mwaka 1982. Mwaka 1982 wakati wa sinema ya Blockbuster, Amitabh Bachchan alipata ajali na kugonga vichwa vya habari sana, na Wahindi wengi waliomba katika mahekalu kwa ajili ya ustawi wa Amitabh Bachchan. Ajali hii ilimweka kitandani miezi mingi sana hadi kupona na kurudi kwenye sinema zake. Amitabh Bachchan aliwahi kuacha uigizaji na kujitupa katika siasa ili kumuunga mkono rafiki yake Rajiv Gandhi, na alishika kiti kama mgombea ubunge wa Allahabad kwa kura za juu zaidi ya asilimia 68.2 katika historia ya India. Lakini kisichoridhiki hakiliki. Amitabh Bachchan alijiudhuru baada ya miaka mitatu na kurudi kwenye filamu mnamo mwaka 1988. Aliendeleza tasnia yake na kuzoa tuzo kadha wa kadha, lakini miaka ya 1990 ukosefu wa maonyesho mazuri ulianza kuathiri kazi yake. Kitu hicho kilimpelekea Amitabh Bachchan kustaafu uigizaji kwa miaka 5. Wakati wa kustaafu mwaka 1996, Amitabh Bachchan alianzisha kampuni yake ya media akaiita Amitabh Bachchan Corporation Limited, yani ABCL. Amitabh Bachchan ndipo akageukia na kuifanya kampuni hiyo maarufu kuwa mtoa burudani nchini India. Lakini kampuni hii haikudumu sana, ndipo miaka ya 2000 na 2005 Amitabh Bachchan alirudi katika vipindi vya runinga. Amitabh Bachchan ndani ya kipindi hiki aliigiza kando ya Shah Rukh Khan, kiini cha wakati huo. Baada ya hili, Amitabh Bachchan alipanda ngazi ya mafanikio na filamu kama Ek Rishta, ikimaanisha dhamana ya upendo, iliyotoka 2001, Kabhi Khushi iliyotoka mwaka 2001 na nyingine nyingi. Tatizo la kiafya kwa Amitabh Bachchan liliendelea kuwa mwiba. Mnamo Novemba 2005 alilazwa katika hospitali ya Lilavati ICU mara nyingine tena kufanyiwa upasuaji wa diverticulitis ya utumbo mdogo. Amitabh Bachchan, Big B ikimaanisha Big Bachchan, amebahatika kumwoa bibie Jaya, na Amitabh ni moja ya mwigizaji maarufu ambaye anapenda maisha ya familia yake. Anapendelea kula chakula kilichoandaliwa na bibie Jaya. Amitabh Bachchan ameonyesha jinsi gani ya kupambania na kukubali changamoto katika majukumu ya kutafuta maisha. Bidii na hamu ya kufanya unachokifanya ni silaha nyingine katika mafanikio ya Amitabh Bachchan. Huyu ni mwigizaji ambaye hadithi yake husemea na kuwakilisha sauti kwa miongo yote hadi leo. Ana mchango mkubwa sana na ameshangaza kwa kuonyesha utofauti wenye mafanikio makubwa katika tasnia ya filamu nchini India.
Tall, mtu mzuri, macho na sauti ya mamlaka, mwenye maisha ya kiungwana, ametoka katika familia ya wasomi sana, lakini waliamini katika sanaa ya mtoto wao Amitabh Bachchan. Na mama yake mzazi ameonyesha kipaumbele katika kuamini kipaji chake. Pia amemfundisha uhodari na ushupavu kushinda matatizo yote ya maisha.
Na hii ni The Super Hero.
Unaambiwa Amitabh Bachchan baada ya elimu yake, wakati akitafuta kazi, kila alipokwenda alikuwa akikataliwa. Hivyo akawa mtu wa aibu, lakini pia mwenye unyenyekevu. Siku moja yeye alikusanya vitu vyake na kuhamia Kalkata, na huko alitambua kwamba yeye anaamua kuwa mwigizaji na ulimwengu wote lazima utambue yeye ni nani. Amitabh Bachchan alikataliwa sana katika makampuni aliyotaka kufanya nayo kazi. Mbaya zaidi, wengi walimkataa kutokana na muonekano wake. Baadhi walimkataa kutokana na wembamba wake, sauti yake, hata urefu wake kuwa mkubwa zaidi. Katika maisha ya Big Bachchan tunajifunza mengi sana.
Samant साहब, बचपन में मैंने एक कहानी सुनी थी। एक आदमी को एक मुर्गी मिल गई जो रोज उसे एक सोने का अंडा दिया करती थी।
Kuweka malengo ni njia inayoweza kuvumilia changamoto ili kuyafikia mafanikio. Kujiamini na kutokata tamaa na kufanya kazi kwa nguvu huleta ufanisi wa kufikia malengo yako, lakini pia usiogope kujaribu vitu vipya katika maisha. Amitabh Bachchan anatumia sauti yake kama bidhaa kuu, japo ndiyo sauti ambayo baadhi ya watu walishindwa kufanya naye kazi. Amitabh Bachchan amekuwa akipambana na changamoto nyingi sana za kimwili, pia kiuchumi, ambazo zinaweza kumkatisha mtu yeyote tamaa, lakini kutokana na msukumo wa kuyafikia malengo yake, Big B hakukubali kushindwa moja kwa moja. Simulizi ya Amitabh Bachchan inaonyesha mfano wa jiwe lililokataliwa na waashi, lililokuwa jiwe kuu la pembeni, yani kutoka sifuri na kuwa shujaa wa Bollywood. Hii inatupa msukumo wa ndani kabisa vijana tunaopambana na kutaka kuyafikia malengo makuu katika maisha. Amitabh Bachchan licha ya sasa kusifiwa kwa kimo chake kizuri pamoja na sauti nzito, alipitia kukosolewa sana kwa sababu ya hizi sifa. Maprodusa wa filamu na movie walimkataa kutokana na urefu wake wa kupitiliza, kwa sababu waigizaji warefu walikuwa hawakubaliki katika kipindi hicho huko nchini India. Lakini pia redio nyingi nchini India walimkataa kutokana na sauti yake nzito, ambapo wasikilizaji walihisi ni kama kichekesho. Lakini Amitabh Bachchan alifanikiwa kupotezea na kunyamaza na kuboresha pale alipohisi anakosea, na mwisho ameenda kuwa mfalme wa Bollywood, ambapo amejinyakulia tuzo lukuki katika tasnia ya filamu. Amitabh Bachchan amebadilisha kabisa maisha yake. Kwa lugha nyingine waweza sema au tunaweza sema Amitabh Bachchan ni dhahabu iliyokuwa imefichwa kwenye tope zito. Mara zote maisha siyo rahisi na kuna hatua kadha wa kadha lazima tupitie katika maisha ili kufikia kilele cha mafanikio. Amitabh Bachchan ametufundisha mengi juu na jinsi ya kuzipiga hatua hizo na kufikia mafanikio. Steve Jobs ambaye ni mhasisi wa kampuni ya Apple aliwahi kusema ya kwamba muda wako una kikomo, kamwe usipoteze muda wako kwa kujaribu kuishi maisha ya mtu mwingine. Amitabh Bachchan ni binadamu aliyeamua kujikubali jinsi alivyo na kutumia yote aliyokuwa nayo ili kufikia malengo yake.
Amitabh Bachchan ni binadamu aliyeamua kujikubali jinsi alivyo na kutumia yote aliyokuwa nayo katika kufanikisha malengo yake katika maisha. Na maisha ya Amitabh Bachchan yameonekana kuchanua kutokana na ujasiri wake. Amitabh Bachchan hakupindishwa na kejeli za watu katika kujipambania malengo yake. Mara zote amesimama wima katika ndoto zake. Ndugu yangu, changamoto hupendezesha maisha na kukabiliana nazo ndiyo maana halisi ya maisha. Mtazamo chanya ni kwamba mtu hatabadili maisha yake kama hajaanza kubadili fikra zake. Na maisha ya furaha ni kufanya kile unachokipenda, na maisha yetu hapa duniani yanatanabaishwa sana na hulka tunayoamua kuishi. Ukitenda wema utavuna mema, ukitenda mabaya utavuna mabaya. Ukifanya kazi kwa bidii utafaidi matunda yako. Mungu yupo tayari kumwongoza yeyote yule anayemwomba usaidizi, yani yeye yupo tayari. Mimi na wewe ndio hatupo tayari.
The Super Hero.
Kuzaliwa masikini sio kosa lako, ila kufa masikini ni ujinga wako. Haya ni maneno ya uchungu sana kutoka kwa Bill Gates, lakini ni lazima tuishi nayo kwa sababu tukiamini sio haki yetu kufa masikini. Lazima tupambane ili kufikia ndoto zetu. Amitabh Bachchan anaingia kwenye historia kubwa sana hapa duniani kwa kufanya mapinduzi makubwa sana katika ulimwengu wa filamu. Anatupa njia za kufuata zenye ujasiri, umakini na kujituma. Mafanikio yapo kwa ajili yetu. Ni kwa jinsi gani tunafikia? Lazima tufate yale yote yaliyofanywa na watu maarufu waliofanikiwa kama Amitabh Bachchan. Siku ya leo sina la ziada katika maisha ya Amitabh Bachchan. Ukipenda unaweza kumwita Big B, yani Big Bachchan, kwani nimekufunulia mengi sana uliokuwa huyajui juu ya maisha yake, vikwazo alivyopitia katika safari yake ya mafanikio mpaka kuwa star wa Bollywood. Wengi humwita baba wa India. Mwandishi wa simulizi hii ni Joseytsmily, mzee wa Penta City Tunorio. Simulizi hii ikawe chachu ya wewe uliyeisikiliza toka mwanzo mpaka hapa, iweze kukusaidia wewe, iweze kukupa wewe uchungu, iweze kukupa wewe mwanga wa kufikia mafanikio yako. Unaitaka kuwa presenter, unaitaka kuwa mwandishi mzuri, unaitaka kuwa videographer, unaitaka kuwa mwigizaji, fata nyayo za watu kama Amitabh Bachchan. Ulicho nacho usije ukakidharau. Hata majani haya wapo watu ambao hawayapendi. Vivyo hivyo ilivyokuwa kwa Amitabh Bachchan. Wapo waliokuwa wakimkubali na kumpa support, lakini wapo waliokuwa wakimpinga kwa kile anachokifanya. Nadhani umeisikiliza na kuitazama vizuri simulizi ya Amitabh Bachchan. Hivyo basi nikuambie tu ya kwamba wewe kijana una ndoto ya kuja kufika pale ambapo wewe umetaka kufika. Asikukatishe mtu. Kile ulichokipanga akilini mwako kibaki kuwa akilini mwako. Mimi naitwa Mzomachinula aka Bigman underscore talented.